Huyu hapo Eribo tayari kwenye mzani. Imesoma ngapi huko?
71.7.
71.7. Sasa ni zamu ya Champes. One time Hassan Mwakinyo. Ngapi huko?
71.7.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Uzito umekaa, fight ipo.
Salam alaikum, Tanzania. Greet you.
Alaikum salam.
I'm happy to be here and I really appreciate the organizers, the big time promotion, and the expensive fight. It is a big one. Yeah, I'm here for a business. I'm here to take on Hassan Mwakinyo. I've been hearing Hassan terrorizing the continent of Africa, but this fight is going to be exceptional. Boxing Day is going to be explosive. I invite every one of you from far and near. Tell your fans that Edo Boy Stanley Eribo is on the Tanzania to take on Mwakinyo.
Nimefurahi kuona mashabiki wengi na kocha pale Barukwere, nimefurahi kumuona mpaka leo yuko kwenye game na katika watu ambao wanaipambania tasnia sana. Kitu kimoja napenda kusema kwenu mashabiki, msiendelee kutugawa mabondia, msiingie katika bifu zetu, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnawasapoti maboksa ambao kwa pamoja kushirikiana na mimi au na sisi ndio tunafanya tasnia yetu kuonekana imeendelea leo. Nitoe na shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, washikaji zangu wote ambao wamesafiri wamekuja hapa, na hata ambao sio washikaji zangu lakini wamekuja kwa niaba ya kuwasupport maboksa wenzangu ambao nitashiriki nao ulingo kesho. Nimesikia aliyoyazungumza huyu brother Meni, lakini ni kawaida ya kila mtu anayefanya ibada kuwa na uhakika wa kwenda peponi, lakini uhalisia wa kweli hatima ya pepo ya mtu anayejua Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, na nitamani sana siku ya leo itokee kwenye maisha yangu. Nafikiri hakuna sababu itakayoweza kufanya pambano litokee unless promoter Semunyo awe amekufa.
Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo kutoka Nigeria. Bila shaka kile kisasi cha Taifa Stars kesho kinakwenda kulipwa.